Nafikiria tumezungumza swala la vituo, lakini ni cha msingi tu kwamba kujua kwamba sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kupitia masuala yote ya ustawi, tunaweka kipaumbele zaidi mtoto alelewe ndani ya familia. Mtoto yote kulelewa ndani ya familia ni kitu cha msingi. Mtoto kumuingiza katika kituo au malezi tunasema ni last option. Yaani ni suluhisho la mwisho kabisa, hatuna la kufanya. Kwa hiyo mtoto lazima akae pale apate huduma kama watoto wengine. Kwa mfano, sisi tuna kituo chetu cha Mazizini, kina watoto 26 pale, ambao watoto hawa tunawalea na kuwalea wenyewe kwamba tunawapa malazi, makazi, matibabu na kila kitu ambacho anastahiki mtoto. Kwa hiyo mtoto anayekaa pale ni sawa sana yule mtoto wa majumbani, na kuna walezi ambao wanawasimamia na kuwahudumia wale watoto. Hiyo moja, hicho ni kituo cha serikali ambacho kinaangalia watoto mbali ya mayatima, lakini watoto ambao wako katika mazingira magumu. Lakini mbali ya kituo hicho, lakini tuna vituo vingine vya binafsi ambavyo pia Unguja na Pemba sasa hivi vinafika 16 hivyo vituo. Vinaangalia watoto pia wenye mazingira magumu, watoto mayatima, na zaidi ya watoto 500 na wamo katika vituo hivyo, 500 kama na 48 wanaangaliwa pia katika vituo binafsi. Tumewapa nafasi wananchi na wao, kwa sababu kuna wananchi ambao wanataka na wao wapate thawabu zao, waangalie wale watoto, lakini pia sio kama tumewaacha tu. Sisi tunafuatilia vituo hivyo, na vituo hivyo tunafuatilia kwa sababu tunataka malezi ya watoto wale yawe malezi mazuri, matunzo mazuri, na watoto ambao wafuata mila na desturi zetu za Kizanzibari. Kwa hiyo kila baada ya muda huwa tunafuatilia, tunafanya ufuatiliaji, tunatoa ripoti, na kama tunaona kwamba kuna kituo bado hakijakidhi haja, basi kituo hicho kwanza tunakipa muda, tunakifungia ili waweze kukaa na kujirekebisha zaidi. Lakini kwa kweli tungependelea sana watoto walelewe ndani ya familia. Ndani ya familia, kwa sababu familia mtoto anakuwa katika malezi yale yani ndani ya familia tunakusudia kwamba mtoto wako asikushinde ukasema nampeleka tu. Unataka kufanya starehe zako, mtoto unampeleka tu. Ipo Mazizini, watoto watalelewa. Hapana. Lakini kama mtoto tunaangalia kwamba hatujapata kutrace ile familia yake, hatujui tuwapate wapi, kwa sababu wengine mtoto kazaliwa siku moja ile ile ametupwa, mnajua hizo kesi zipo na mambo mengine kama hayo. Kwa ule mtoto tunamlea katika nyumba yetu ya Mazizini, na wanapata huduma zote, wanasoma, wanapata elimu, na kwa kweli wakitoka pale wanakuwa ni watoto wazuri, na wengine wamesoma, wamepata madigrii yao, lakini pia wamepata ajira. Lakini kuna muda pia unaofika kwamba kama tayari tunazijua familia zao, tayari tunamuunganisha na familia husika. Lakini pia tuna mpango wa malezi, yani wale mpango wa malezi ya walezi. Mpango huu ni wale wazee wa majumbani ambao wanajitolea kwamba mimi nataka mtoto kulea. Mbali ya hiyo, lakini pia tunakuwa tunawapa kwa ajili ya kuwalea wale watoto wako chini ya, yani kwamba kuwapa malezi, umeona, kuwapa malezi wale watoto. Hiyo tunayo kama mfano tuna watoto kama 36 ambao moja kwa moja wanalelewa kama watoto wengine katika zile familia, umeona. Kwa hiyo tunao mpango huo ambapo wale walezi wanajitolea, tena hawahitaji kitu kwa upande wetu wa serikali. Inakuwa ni sehemu ya familia yao, na huwa lakini tunafanya nao ufuatiliaji, umeona, kama kuna changamoto zozote, kwa sababu ule mtoto anahitaji mahitaji nayo mengine muhimu zaidi. Kwa hiyo wapo ambao wamejitolea katika malezi kama hayo. Tungependa hata hivi vituo vingine watoto basi waje kulelewa na serikali. Kwa hiyo mpango wa wizara kwamba tuna mpango mkubwa wa kuwa na kituo kikubwa ambacho tayari sasa hivi ni mapema mno kuzungumza, lakini tayari utaratibu wa awali Wa ufuatiliaji wapi tutakuwa na kituo hicho na kituo hicho kitakuwa inazingatia mambo gani. Tayari mpango huo upo kwa wizara. Kwa hiyo muda ukifika, nafikiria nyinyi kama waandishi pia tutakuja kuwaita, tutazungumza na nyinyi, lakini tayari mpango huo upo ili kuweza kwamba wale watoto wengine na wao tunachukua, kwa sababu kitu ambacho kimoja kinatukisikitisha kama wizara kwamba vituo binafsi kweli vinaanzishwa, na ndio maana tunafanya ufuatiliaji wa karibu, lakini utakuta kuna wachangamoto watoto wanapata katika vituo. Nafika wakati vituo binafsi ndio vinatafuta chakula, wakati huku serikalini tuna uwezo sisi mkubwa tu wa kuwalisha watoto. Umeona, kuwalisha, kuwavisha na kuwapa kila kitu. Kwa hiyo mwenye changamoto yote katika kituo chake, basi mtoto sisi milango yetu iko wazi, watoto sisi kama serikali tuweze kuwahudumia. Na juzi juzi tulitembelea kituo cha Kurasini. Tulifanya ziara na kamati yetu ya Baraza la Wawakilishi kituo cha Kurasini. Baada ya kutembelea tukasema kwamba watoto wetu tunawalea haswa. Kwa kweli hata watoto wetu wakipata siku wakaona jinsi gani watoto wengine wanavyolelewa. Kwa sababu kituo cha Kurasini ni watoto ambao watoto wa mitaani, wana mazingira magumu, labda wengine hawajui hata familia zao ya Dar es Salaam. Na wenzetu ndio maana wakaona wafanye nao kituo kikubwa sasa. Walianza pale lakini wanaona kwamba waanzishe kituo kikubwa cha Kikombo kiko kule Dodoma, ambacho sisi kama wizara pia baada ya kufanya ziara pia kule Kikombo tukaona kwamba na sisi ipo haja kuwe na kituo kikubwa ambacho kitakuwa kina huduma zote. Kina huduma zote za msingi ambazo sio lazima kwamba nimtoe pale Mazizini nimpeleke kule hospitali, hospitali nimpeleke kwa emergency. Lakini lazima kuwe tuna sehemu yetu ambayo kama tulivyoweka maeneo yetu ya wazee, kuna kituo cha afya, kuna sehemu za burudani, sehemu za michezo. Yaani ni kitu kikubwa ambacho sasa hivi ni kama nilivyosema ni mapema mno kuzungumza, lakini hilo ndo lengo la wizara na lengo letu hata watoto wa vituoni pia ambao hawawezi kuwalea wana changamoto, basi tuweze kuwalea. Lakini pia mkumbuke tu pia kwa Pemba pia kipo kituo cha Micheweni ambacho pia nacho tuko karibu nacho, ni mtu binafsi lakini tuko karibu nacho sana katika kuona napo kituo hichi kinakwenda vizuri kama vituo vingi. Wito wangu kwa jamii na ambao kwa kweli wanashughulikia masuala ya vituo vya watoto, kwanza tunawashukuru kwa moyo wao mzuri kabisa, wakona wanahitaji na wao kuwasaidia watoto hawa. Kwa kweli wao kuwepo pia wanaisaidia serikali, kwa sababu tunaona kwamba watu ambao wanaanzisha vituo hivi ni wenye uwezo. Kwa hiyo kama una uwezo na unataka kuwasaidia wananchi, jamii kwa ujumla, watoto, kwa kweli sio jambo baya. Isipokuwa tu wafate taratibu, lazima kuna usajili, lakini pia lazima kutimiza masharti ambayo yamewekwa kutokana na miongozo yetu ya kiustawi wa jamii. Kinyume na hapo, kwa kweli ni changamoto. Kwa hiyo na vile vile sisi tunakuwa tuna kamati ambayo tumeunda. Hiyo kamati inakuwa kila baada ya muda inafuatilia vituo hivyo. Kwa hiyo kama kuna changamoto zozote wakae na kamati yetu ambayo ina wataalamu tofauti, waweze kubadilishana mawazo na kuona jinsi gani ya kuendesha vituo kwa vizuri zaidi. Sisi tunachotaka zaidi ni ustawi wa watoto, malezi ya watoto, maadili ya watoto. Watoto wanatakiwa wafundishwe mila na desturi za Kizanzibari, za Kitanzania, na wawe wazalendo pia. Wawe wazalendo na nchi yao. Tusipate watoto ambao baadaye watakuwa watukutu, watoto ambao lengo ni kupata watoto ambao watasimamia yale maisha yao. Baada ya pale tunategemea watoto wale wawe nani katika taifa letu. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi sana. Sisi wizara yetu na vituo vyote karibuni sana, lakini tunaomba masharti yazingatiwe. Kinyume na hapo, serikali haitoweza kukaa kimya, wizara haitoweza kukaa kimya, kwa sababu kuna miongozo yetu ambayo tunaifuata.